Ndugu mwanamichezo, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Mwiluka Sports. Sasa tu ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Niko hapa kukupa update mbalimbali za kimichezo kutokana na yanayojiri nchini Tanzania kwa sasa kwenye uga wa kimichezo. Kubwa ni ishu ya usajili. Ishu ya usajili imeendelea kushika hatamu, kushika kasi sana kwenye taifa letu la Tanzania, hasa vigogo wawili wa Tanzania, Simba Sport Club na Young Africans, mabingwa wa nchi, timu ya wananchi. Watu wanaendelea kushusha vyuma, watu wanaendelea kuimarisha kwenye vilabu vyao mpaka sasa. Tukizungumzia klabu ya soka ya Simba, Simba Sport Club wamekamilisha dili mbalimbali, dili ya Nickson Kibabage, kijana ambaye alipita Young Africans. Achana na hapo tu amekulia kapita timu ya vijana Serengeti Boys, ile ilikuwa ya moto sana, naenda alikuwa team captain 2017 finali za vijana wa chini ya miaka 17 kule Gabon. Nickson Kibabage kapita Young Africans, akaenda Singida Black Stars, Simba Sport Club wameongeza mtu upande wa kushoto, Nickson Kibabage aenda kuungana na Anthony Mligo. Before alikuwa anatajwa Hadim Diayo, alifika Tanzania. Baada ya kufika Tanzania kulikuwa kuna mvutano wa viongozi wa Simba. Kuna wengine wanasema nizamu, huyu alikuwa muda mrefu ana timu, lakini viongozi wa Simba wamekaa chini wakakubaliana, wakapiga chini dili la Hadim Diayo, wakakaa wakakubaliana kumchukua mwamba Nickson Kibabage. Nataka niweke ufafanuzi vizuri. Nickson Kibabage na Anthony Mligo hao wote ni vijana. Unaweza ukaona kwamba hawana tofauti sana na Anthony Mligo, lakini ujio wa vijana kama wale pale kukaa kwenye nafasi moja, kuna kitu kinaweza kuongezeka sana. Juhudi za upambanaji ndani ya timu zinaenda kuongezeka, kugombania namba kama wao. Iniolo Nickson Kibabage ni bora kuliko Anthony Mligo kwenye defensing, pia kwenye kushambulia. Nickson Kibabage kuna vitu anamzidi Anthony Mligo, ule utulivu alionao kwenye safu ya ushambuliaji, ingawa wote kwamba sio bora sana kama walivyowahi kufanya kina Mohamed Hussein Tshabalala na mabeki tatu wengine bora kwa kutokea. Wenyewe wale ni vijana bado wanajifunza, lakini ukiangalia ubora wa Nickson Kibabage kwenye defensing, kwenda kushambulia na spidi yake ni kubwa, anaweza kwenda kuofa kitu kikubwa sana Simba kwa nafasi hizi kwa kipindi hichi, na isitoshe umri wake bado mdogo. So far kuna kitu anaenda kukiongeza kitu kikubwa sana ndani ya Simba, anaenda kuongeza ushindani mzuri na Anthony Mligo. Isitoshe wale wote ni vijana. So far Simba wamecheza kama Pele, unaweza usiwaelewe sana, lakini Nickson Kibabage ni mchezaji mzuri sana. Ukifuatilia mechi alizotumikia Young Africans kwa dakika alizokuwa anapewa akicheza Shadrack Isaka Boka, na alikuwa akiingia, ni kijana ambaye alikuwa na prove ile fighting spirit tunaiona, ile accuracy kama mchezaji na ile technical ya mchezaji ni nzuri, kwa sababu kijana ambaye anaweza akafundishika na bado anajifunza na ujuzi anaweza akakubali kupokea kutoka kwa mwalimu. So far kuna kitu kikubwa sana anaenda kuinject ndani ya Simba Sport Club, na Simba wanaenda kwenda kufanikiwa kupitia hili hapa, kwa sababu Nickson Kibabage ni mchezaji mzuri na ni beki tatu bora sana, ni kijana ambaye tangu akiwa soka la timu ya vijana ameonyesha kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. So far ninaamini Simba wamepatia sajili hii, ninaamini watafika mbali sana kupitia ujio wa Kibabage, wanaenda kuimarisha sana eneo la upande wa Anthony Mligo, kwa sababu kuna mazingira ambayo Anthony Mligo alikuwa akicheza vinakosekana baadhi ya vitu, kwa sababu alikuwa kijana kama anazidiwa, ni kama ni vitu vinakuwa anazidiwa kwa sababu alikuwa na mbadala. Sasa anakuja mtu kama Nickson Kibabage ambaye kiuwezo wanaonekana vijana kuzidiana kidogo, lakini kiumri ukiwaangalia ni umri ambao hawapishani sana. So far Kibabage anaenda kumpa challenge kubwa sana Anthony Mligo, na hii inafanya vijana hawa kwenda kuongeza ubora wao kupanda. Anthony Mligo lazima apambane juhudi zake zote uwezo upande juu. Anthony Mligo anaenda kukutana na mtu kama Nickson Kibabage ambaye tayari kasha experience baadhi ya mechi kubwa kazicheza kama National Rally kipindi akiwa Young Africans, kacheza baadhi ya mechi kubwa hapa akiwa na Yanga. So far ni kijana ambaye naamini amepitia makuzi yote ya soka, Na analijua vizuri soka la Tanzania na sio mgeni, na ni kijana ambaye brain na technically kiuchezaji yuko vizuri. So far Simba amecheza kama Pele, ni swala la muda tu. Ni kijana mzuri, anaenda kuofa kitu kikubwa sana upande wa kushoto wa Simba. Isitoshe na umri bado mdogo, kwa anaweza kwenda kutumika kwa Simba kwa muda mrefu.